Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini ndugu zangu, tukifa maskini tumechagua wenyewe na tuteseke na maradhi mashida. Usikose kupata pete zangu na viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Masharti yoyote yale inshallah. Nilikuwa nimesafiri kidogo ndugu zangu, inshallah nilikuwa nimeenda Mbeya mara moja kikazi inshallah. Sasa nimerudi, niko Mwanza kwa sasa. Nakuja kukupa kinga. Hii ni kinga kubwa sana ya mji. Ukitaka ukinge mji wako, mtu yoyote, mchawi yoyote asiingie wala asiuone. Chukua vitu hivi. Chukua kiazi cha mlangamia original. Yaani hicho kiazi hakikisha ni original, ni chenyewe, usinunue cha kununua madukani, usinunue. Mimi sikufundishi dawa za kununua madukani. Ukitaka kiazi cha mlangamia original ninacho, nimekitafuta mwenyewe, nimekitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nina uhakika ni kizimba original. Baada ya hapo chukua sikesike, chukua zile sikesike, zile mbegu zake ziwe saba. Hesabu mbegu saba, mbegu za sikesike. Chukua kitambaa cheusi, kisha chukua mchanga wa kona zote za mji wako, kona tano. 1, 2, 3, 4, yani kiwanja, kiwanja, kiwanja na mchanga wa katikati ya eneo lako. Changanya kwenye dawa zako zote hizi. Ukishachanganya dawa yako hii yanatakiwa uitengeneze usiku wa giza. Ukishachanganya vizuri, nenda njia panda. Izike dawa hiyo ikae siku tatu. Izike siku tatu njia panda, uchimbe shimo la kutosha. Wakati unaizika pale, baada ya kuweka chini dawa yako uliyofunga kwenye kitambaa cheusi vyote vile, unachukua mkaa unaweka juu kabla hujafukia. Kwa maana mkaa mweusi ukae juu ya hicho kitambaa ulichofunga dawa zako zote hizo. Iache ikae siku tatu. Baada ya siku ya tatu unaenda kachukue dawa yako usiku, iwe usiku wa giza. Ukifika nyumbani iwe saa 6. Fika nyumbani watu wote wameshalala. Safisha mji wako uwe safi. Mji uwe safi, uwe hauna vikwazo, huna mashari, huna mapepo wala huna mikosi wala mabala wala mavifungo. Mji uwe usiwe mchafu. Baada ya hapo chimba katikati ya mji wako shimo la urefu wa mkono, kiganja cha mkono, kiganja. Wakati umeweka mle, unafumba macho. Unasema, sikiliza, wewe ndio kiazi cha mlangamia. Wewe huwa huonekani kimaajabu, unapotea wewe. Mtu anaweza hakuoni. Huwaga huonekanagi wewe. Nataka na mimi mbaya yote itakuja kwenye mji wangu asione mji wangu. Aone tu peupe, hakuna kitu. Unasema, sikiliza, wewe ndio sikesike. Wewe ndio sikesike wewe. Wewe ndio kinga mujarabu kwenye, wewe ndio kila kitu. Nataka wewe sikesike unikingie mji wangu. Mtu yoyote atakayenikusudia kwa ubaya, basi wewe msikesike. Mko saba, ni siku saba za wiki. Nataka na mimi kila siku saba za wiki yoyote atakayenikusudia kwa ubaya asiweze kuniona. Ukimaliza hapo, unaachia lidunguso lako, unaachia chuma chako hicho, unaachia ndani ya shimo lako, kisha unachukua ule mkaa unafukia.
N Scola 2.